Kwa mechi ya Tanzania dhidi ya Morocco.
Morocco.
I don't know.
Hiyo ni one. Hata hilo niliwaza hivyo.
Naona
Wananunua.
Ngoja kwanza.
wananunua wao, wanataka uwanja uwe empty ule.
Wait.
Naona hapa mwandishi
So wanakuja kuangalia. Labda wanakuja, so uwanja uwe empty. Kitu kingine, Wabongo hatuna utaratibu ule wa kujiorganize, kujiunga, labda nakwenda kula bata sehemu fulani. Hiyo unaweza kuta Wakenya wao wanaweza wakajiorganize wakaja kuangalia mechi. Unajua ma holiday.
Hawaji wale mchomvu. Yaani hawaji kuangalia mechi ya Taifa Stars na
wanakuja kuangalia mechi na wao wana mechi Ijumaa.
Okay, okay.
Morogoro na wana mechi.
Wao wana mechi pia Ijumaa. Maana mechi yao ni ya mapema.
Yaani wale hawaji kama anavyosema huyu ni kutupigisha shoti.
I not that. Basi ma holiday, labda ukienda Arusha ukuta kundi la Wakenya fulani wamekuja, yani wana ile mambo za kutoka kwenda somewhere kuexplore na kurudi. Watakuja hapa mtashangaa. Kwa hiyo kama wanaweza kununua tiketi zetu ili tuharibie game, inamaanisha this is very serious.
Lakini sio Ijumaa. Kwa sababu nao pia wana mechi. Ijumaa si nao pia wanacheza.
Yes, wana mechi dhidi ya Madagascar.
Wana mechi.
Tena mechi yao ya mapema.
Imagine. Sasa yaani Mkenya alipie kiingilio cha kuja kuangalia Taifa Stars na Morocco.
Acha kwenda kuangalia Harambee Stars na Madagascar.
Aache kuangalia
Kwa hiyo what do you think?
Ni mambo ya AI.
yani ni kwamba kutupigisha shot. Unajua dabi ya Kenya na Tanzania ipo kwa ukubwa sana.
Yeah.
Kuanzia kwenye rasilimali, wewe unajua kabisa wa Kenya wanavyotukera kuna muda. Watasema mlimo upo kwao, kwenye elimu, hatujui Kiingereza, hatufanye nini.
Kwenye elimu, yaani kuna vitu vingi, yaani dabi yetu na wao iko katika vitu vingi sana.
Kwa hata hii mimi
Lakini katika yote hiyo ya Kiingereza mimi waga naangaliaga naona jamaa.
lakini wanaongea Kiingereza kizuri.
English sio ya kwao wewe.
Of course sio ya kwao, lakini
Sio ajisifia kitu sio ya kwao.
Wanaongea Kiingereza kizuri wa Kenya wa Nairobi tu.
wapo wote kizuri wanaongea Kiingereza. Okay.
Na ni good for them.
Tuendelee blaza ya mengine.
Wa huko katikati hata Kiswahili hawajui.
Maana hii ni nani sana.
Eti.
Watu wasema election.
Umeona? Kwa naona hapa kwa mwandishi kutoka Kenya, Collins Okinyo, akikemea anasema hii sio sahihi, kwa sababu Watanzania pia wana deserve kwenda uwanjani kuangalia mechi hii.
Unatoka mapovu. Unaona yeah.
Na sasa hapo ndio inafikirisha kwamba wao wana mechi ambayo inaanza mapema saa 11. Mechi ya Tanzania na Morocco ni saa 2 usiku. Kwa nini wanunue wao tiketi alafu
Inaonyesha tiketi zinaponunuliwa au umejuaje ni wa Kenya?
of course yeah, inaonyesha kama mwandishi wa habari za michezo wa Kenya ndio anaposti hii na anakemea, ni moja kati ya vyanzo vya kuaminika kabisa, na anaonyesha namna ambavyo tiketi zinanunuliwa kupitia ukurasa wake Instagram. Anyways, ni angalizo kwa namna ambavyo inatoka katika dabi ya kimichezo na kwa, ni kama uhasama na kwa vita.
Vita ya kiuchumi.
Nakumbuka Ja Rule ashai kufanya concert yake, then 50 Cent akanunua tiketi zote za VIP. Ja Rule alijisikia vizuri kuona wow, sold out man, sold out. What are you gonna tell me man? Siku ya event anaenda ona ile row ya mbele pale hamna watu kabisa, na muda wa kuperform umefika, watu wako kuanzia row ya nyuma kule. 50 kanunua. Ndio hivyo ambavyo Wakenya wanajaribu kufanya kwenye game yetu. Alafu tunawapiga na hapo hapo.
Is it fair? Yani tuliangalia kwa jicho la tatu au sisi tutimize wajibu wetu kwa maana ya watu wanunue tiketi waende uwanjani?
Ah, it's fair. Na nyewe nunueni za kwao. Unajua wabongo watakwenda hata kwa hiyo ground, mechi zishapita kama tatu. Unaona ground iko empty, tumeona tu help tuweze kununua hizo maticket hata at least tuweze kuchanga hiyo hela.
Okay.
Hiyo do.
Kupanga ni kuchagua, sio mbaya.
Sasa mbona hatuendi uwanjani na sisi mpaka Kenya asaidie kununua tiketi zetu?
Ndio Ijumaa tunaenda
Hivi
Hiyo nayo ni ya kulalamikia.
uwanjani.
ule utaratibu wa timu mwenyeji anakuwa anapewa tiketi zake kadhaa upo kwenye nani pia, si ndio?
Kwa upande wa CAF. CAF utaratibu wao uko universal kwa maana ya mashabiki wanakuwa wana of course sport inakuwa iko huru kwa kila shabiki kununua tiketi. Concern kwa timu hizi za taifa ni kwamba sana sana wanachoambulia ni pass kwa watu wao maalum.
Maalum.
Yeah, ni pass kwa watu maalum. Lakini kila mtu anaweza aka access kuweza kununua tiketi akaingia uwanjani. Hata wewe mechi ya Kenya unaweza kaenda pia.
Ndio hiyo.
Ukascan ukanunua pale nani, unaenda Kenya kuangalia mechi. Kwa vice versa.
Wa Kenya wana hela nyingi sana mpaka wanunue tiketi za Bongo au?
Kwa nini mna mind? Mimi sioni kitu ya kumind.
Ah, mimi na mind.
Kama unataka kuona mechi, nyie hamji uwanjani. Subiri siku ya mechi uone uwanja uko empty ndio tujue wametubugisha. What if they want to see? What if?
Inawezekana wao ni fans wetu, unaweza ukajua.
Hamna.
Yani
Wanaweza kuwa mafansi wa Morocco.
Wanatufurahia.
Hapo wewe umewaza katika namna chanya kwamba inawezekana ni mashabiki
lakini
Mashabiki
wanakuja kumwangalia Clement Mzize na
imagine.
Tunawakaribisha.
squad yake.
Yeah.
Lakini kimahesabu tunajua bisa wanachomaanisha ni nini. Kwa sababu sisi tupo kwenye pamoja bid na wao, so yani of course kimahesabu tupo kwenye pamoja bid na wao wanatafuta mazingira ya kutengeneza ikaonekana kwamba wamefanya vizuri, which means AFCON inakuja ambao pia tunaandaa
Hauna uhakika.
Very true.
wote.
Uko sahihi. Uko sahihi sana.
Kwa hiyo ina maana zile mechi za kimipango kabisa na za kimikakati wanaweza wakawini wao kupata.
Uko sahihi.
Yeah, hata hiyo mwanzo nishaisema. Kuna chance kubwa sana ya finali na ufunguzi ikafanyika Nairobi. Haitakuwa maajabu.
Sawa, tutaenda kwa tumenyimwa.
Hapana.
Sio nafasi nzuri kama nchi.
Unajua sio nafasi kwa sababu gani?
Asi muendi uwanjani.
Umezungumzia tena AFCON inakuja. Ina maana wao hii vibe yao, hata Uganda vibe yao. Kwa namwangalia huyu mgeni ambaye hajawahi kuja East Africa na namna ambavyo social media sasa hivi imekuwa ni njia nyepesi yeye kupata ama kuona nini ambacho kinaendelea. Kwamba okay, kama nataka vibe ngoja niende.
Ngoja niende Kenya au UG.
Yaani Nairobi nikaangalia kaka kuna vibe sana. Inawezekana wao mpira ni kama dini nyingine.
Nikitaka amani vizuri kutulia ndo nitaenda Tanzania.
Nitaka
Na warembo.
Sema haya mambo yana
Kunywa bia kwa amani bila kuulizwa ulipotokea wapi na kusumbua kidogo, na unakuta ndo mgeni unatusumbua, ndio unakuja huko.
sema kuna namna ambayo inabidi, kwa sababu tunaelekea kwenye AFCON, kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya watu waende uwanjani wakati wa AFCON 2027. Yaani huu ni mpango ambao serikali inabidi ikae kikao bungeni ifanye maamuzi magumu na ya haraka, kwa sababu itakuwa ina bajeti kubwa kinoma yani.
Bungeni.
Ni masuala ya kudiscuss bungeni. Yaani kwa sababu hili ni swala la taifa bro. Hii opportunity tunayoikosa, unakosa mambo mengi katika kuitangaza nchi, kuleta wageni, kuleta fedha za kigeni. Kuna mambo mengi bro.
You are very right about that.
Yeah. Ingekuwa mimi kiongozi, kwa sababu nimesoma sehemu kuna ilani ya chama fulani inasema kwamba watajenga metro. Nafikiri wangeanzia hiyo metro, ianzie somewhere in town, idondoshe watu uwanja wa Taifa pale.
Power, power.
Idea nzuri.
Naishiwa power.
Ungekuwa kiongozi au ungekuwa na power?
Ningekuwa na power.
Aha.
Yeah.
No, power. Kiongozi wa nini? No, power.
Sasa sikili, oya, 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 oya. Washikaji zangu we. Wa Kenya watanunua ticket. Mkifanya masiara tiketi zitaishia Kenya. Chukueni tiketi zenu mapema. Kuna warembo kama 15 hivi hivi ninavyokuambia hapo mjini Superdome. Wewe. Haya, baada ya kuwapata warembo 15 kupitia shindano